Moja kati ya stori ya moto sana kutokea nchini Marekani ni kumuhusu msanii Tory Lanez ambaye yeye alikutwa na makosa ya kuweza kumpiga mpenzi wake aliyekuwa mpenzi wake rapper Megan Thee Stallion risasi ya mguu kwa sababu alikanusha ama alipinga kuweza kufanya makosa hayo, lakini baada ya uchunguzi wa muda mrefu ikaja kubainika kwamba msanii huyo Tory Lanez aliweza kukutwa na makosa hayo na Megan Thee Stallion aliweza kushambuliwa na huyo mtu ambaye alikuwa kwenye mahusiano naye. Sasa hukumu iliweza kutolewa na Februari 28 mwaka huu 2023, basi Tory Lanez ataweza kuhukumiwa kifungo cha miaka 22 jela kwa sababu sasa hivi ameshikiliwa tu na polisi, lakini hukumu itatolewa Februari mwaka 2028, na kwa sababu tayari ameshakutwa na makosa, basi straight mshikaji huyo hapa ataenda kuweza kutumikia kifungo chake cha miaka 22 jela. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na baba mzazi wa Tory Lanez ambaye yeye alikuwa na laumu na kusema kwamba alichofanyiwa mwanaye ni makosa makubwa na hamna ukweli wa aina yoyote. Na kama kuna video moja ilikuwa ina trend, kama ulibahatika kuiona, alisema kwamba Mungu huyu huyu ambaye amefanya hichi kuendelea kutokea, na yeye anafahamu kwamba mtoto wake hakufanya hicho kitu, na Mungu huyu ndiye atawafanya wakina Megan Thee Stallion waweze kuaibika mbele ya nyuso za watu. Yani alikuwa hajakubaliana na hukumu ambayo mtoto wake ameweza kupewa na jeshi la polisi nchini Marekani. Ukiachana na mzazi huyu ambaye anaitwa Sosta Peterson ambaye hajakubaliana na hukumu ya mwanaye, pia anaituhumu record label ya Roc Nation ambayo ipo chini ya Jay-Z kwa kuhusika kwa kumtetea Megan Thee Stallion na kumfanya mwanaye aweze kupata kifungo hicho hapo cha miaka 22 ambacho anaenda kusomewa Februari 28 mwaka huu 2022. Sasa kwa sasa hivi baba yake mzazi na Tory Lanez ambaye ni Sosta Peterson ameweka wazi kupitia video ambayo alikuwa akiongelea kuhusiana na sakata hili la Megan Thee Stallion pamoja na mwanaye, na yeye amekuja kudecide kwamba yeye, mwanaye Tory Lanez pamoja na familia na watu wa karibu wameweza kumsamehe Megan Thee Stallion kwa kile kitu ambacho amekifanya, na hii haitokuwa inahusika na chuki binafsi ambazo labda watakuwa wanaziendeleza kwa binti huyu. Yeye ameweka wazi na kusema kwamba kiroho safi kabisa wameweza kumsamehe na hawana kitu ambacho kina deal na personal issues kuhusu chuki ambazo watu wanahisi kwamba babake na Tory Lanez pamoja na familia yake itakuwa nazo kwa Megan Thee Stallion, bali amemwachia Mwenyezi Mungu. Kama kweli mwanae alifanya hilo kosa, basi anastahili kifungo hicho, lakini kama hajafanya hilo kosa, amesingiziwa, basi yeye anamwachia pia Mwenyezi Mungu, na yeye ndo atafanya maamuzi kwa binti Megan Thee Stallion. Ila amefunguka kusema kwamba hana kinyongo wala hana beef na Megan Thee Stallion kuanzia sasa hivi. Hii ni video ambayo nakuachia ukamsikilize baba yake na Tory Lanez.
Let me stop right here and say this, and this might come as a shock to many of you. But guess what? Both my son, myself, and others of our family have long decided that we are not going to hold any animosity against Megan Pete, aka Megan Thee Stallion. We forgave that girl long time ago, long time ago, because again, we know that the principle of forgiveness is important in order to cleanse one's heart, to cleanse one's soul, and to not be bound up with hatred and hatred, trust me, resentment, bitterness, those things can actually cause diseases of the bones. It has been proven, and can cause sickness in your body because you're holding on to something that is negative against the real life force in your life. So whatever you do in life, no matter how hard it is, forgive, because forgiveness is not for the other person, it's for you. It's for you. And so that's what we decided. Some will actually, no doubt, question, is he actually saying that Tory forgave Megan for all of what's going on? Yes, we have forgiven her. But what we will not back down from is the machine that has been in the background trying to press a narrative in order to use this girl. How you feeling, sir? How you feeling? You want to know exactly how I'm feeling? Yes, sir. I just stood here in this Los Angeles County And witness the worst miscarriage of justice that this world has ever seen.
Yes. Yes.
You want to know how I feel? I'll tell you exactly how I feel. I got some names that I want to call. Alex Spiro, Desiree Perez, and the whole wicked system of Roc Nation, including you, Jay-Z.
Roc Nation. Yes.
You who say you rose from the gutter, but you have traded and bartered the souls of young men, and you're still doing it.
Yes. They have children. That's
Amen.
The only independent witness in this courtroom is a man whose name is Sean Kelly. He came to court, and our attorneys, he would not even shake their hand after he went upstairs with Kathy Tarr and Alex Bott.
They met on Saturday before. They met on Saturday.
They met with our witness, and then the man came back, and I sat in the hallway while he sat with Jody Little, the prosecutor's investigator, who acted so dumb, an intelligent woman who did not want, listen, I've seen so much evidence buried in this, and I know exactly what the public out here will say.
Saturday night. He can't remember. Yes.
Don't talk. You will say, I say this because I'm a father. See, I am a father of thousands around the world.
Ask, no, ask the parent. Yeah, there you go.
I'm a father of my kids, but a spiritual father to many. And I don't make stupid allegations because I got nothing better to do. You all have been bartering and trading the souls of young black and brown men in this country.
Yes.
And I'm calling on all the umbrellas. I'm calling on everybody in this country to begin to rise up because your sons have
That's right.
Yes.
That's right.
been done dirty.
Yes.
That's right. That's right.
Yes.
That's right.
Free Tory!
That's right.
Free Tory!
Amen. Real talk. That's right.
Free Tory! It's not over.
Real talk, bro. Amen.
It's not over.
It's just begun.
Real talk, bro.
God does not lose.
Never.
And even though we have come to this juncture, trust me, you will see that our God does not fail.
This is not the
I
Right.
first
That's right.
know
That's right.
time Kathy has done that.
that this is wickedness.
That's right.
This district attorney, Miss Kathy Tarr, is the same one that's witnessed or knew that 5 sheriff's deputies in LA County beat up a Spanish man with the last name Carrillo until the guy was beaten to and passed out. ABC News interviewed that man after Eyewitness News. And he said, I thought I would never be here to see my child born, and I would never been able to be around to see my other child rise up.
We will find justice.
But I'm telling you, this court system is not for justice. It's about wins and losses, and they do dirty to do whatever they can. Jay-Z, let me speak to you.
He has kids.
Roc Nation!
Yes.
Because my son refused to sign a Roc
Let him talk. Let him talk. Let him talk. Feel that, bro.
Yes.
I feel that. I feel that, bro.
Nation deal with you.
Yes. Yes.
And Desiree Perez, you wicked witch, you snitch.
Yes.
You turned on your co-conspirators, or the whole mafia one of you that was peddling drugs in this country, and you rolled on them before so the Fed could give you a deal.
And you can. Now you think you can talk?
All of you, trust me, I have intercessors, prayer warriors around the world, and they will not stop until
That's right.
Until you're
That's
you are
down.
right.
cut off.
Yes.
That's right.
No,
Period.
That's right.
we don't shoot you with guns, but we know exactly how to bring you down in the spirit.
That's right.
They
That's right.
That's it.
all have children.
Wow.
Enough said.
Come on, man.
They all have children.
It's all done.